Kwa majina kama ninavyotambulika, ninaitwa Tabibu Maduhu, ni mkurugenzi wa Nyasosi Traditional Clinic. Kituo hiki kinashughulika na mambo ya tiba mbadala. Ni kituo ambacho kimethibitishwa na serikali kwa maana ya kwamba ipo kitovu ambacho kinatusimamia sisi kama tiba asilia na tiba mbadala. Kwa hiyo ni kituo ambacho kina usajili kamili na tunaendelea kutoa huduma kwa watu, na kwa kweli wengi ambao wamepata nafasi ya kufika hapa wakiwa na matatizo mbalimbali ya kiafya, Mungu amekuwa ni mwema, wamepata kupona matatizo yao na afya zao zinaendelea vizuri. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii nyingine ya kukutana na nyinyi kama waandishi wa habari kwa ajili ya kupata habari na kuweza kuelimisha umma wa Watanzania yale yanayotendeka katika nchi yetu. Lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Mama amekuwa ni kiongozi bora sana Afrika kwa namna ambavyo anafanya kazi zake kwa Watanzania. Mama amekuwa upande wetu sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu ambaye ilimpendeza kutupatia huyu mama kama Watanzania kuwa kiongozi wetu. Hakika mama anafanya kazi vizuri na anastahili kupongezwa sana kwa namna anavyojitoa kwa ajili ya Watanzania. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kama Watanzania kupata hii tunu ya mama kutuongoza kama Watanzania. Mungu aendelee kumbariki na Mungu aendelee kumtumia vyema kama kiongozi wa taifa hili kubwa la Tanzania. Sio kazi rahisi. Taifa hili ni kubwa, linahitaji kiongozi shupavu, na Mungu ilimpendeza kumchagua mama kwa ajili ya kutuongoza kama Watanzania, na hakika kila Mtanzania anaona na kushuhudia yale mama ambayo anayatenda kwa ajili ya Watanzania wote. Mungu aendelee kumpatia afya njema, aendelee kumpatia hekima za kimbingu anapokuwa anaendelea kuliongoza hili taifa kubwa la Tanzania. Tunapoelekea mwisho wa mwaka, yapo mambo mengi sana ambayo yametokea katika nchi yetu, lakini tunamshukuru Mungu sana, tunaelekea mwisho wa mwaka tukiwa na afya njema na kila jambo limekwenda vizuri kwa sababu tuko na serikali makini. Yaliyotokea ambayo yalikuwa ni mabaya, serikali yetu imekuwa makini kushughulika na kila tatizo ambalo limekuwa likiwagusa wananchi na wananchi kupata heri na maisha yao kuendelea vizuri na kufanya kazi kwa bidii kama kauli mbiu ya mama yetu kwamba kazi na iendelee. Tunapozungumzia upande wa afya, Wizara ya Afya inabidi tuwashukuru sana. Yapo matukio mengi yamekuwa yakitokea kwa upande wa afya, lakini wizara imesimama imara kwa kuangalia namna ya kutatua matatizo. Kama mjuavyo, Watanzania tumekutwa na korona, lakini Wizara ya Afya imepambana vizuri sana kupambana na huo ugonjwa, na mpaka sasa japo hali bado haijakaa vizuri sana, lakini kuna ahueni. Hizo zote ni juhudi za Wizara ya Afya zinazoongozwa na Daktari Ummy Mwalimu. Kwa hiyo tuishukuru sana serikali yetu kwa upande wa Wizara ya Afya kwa kuhakikisha kwamba Watanzania afya zao zinaendelea kuimarika vizuri, hawapati shida kwa sababu ya matibabu. Serikali imefungua vituo vya afya kila mahali. Hayo tu ni kwa sababu inataka kuhakikisha kwamba afya za Watanzania zinaimarika na kuwa bora wanapokuwa wanaendelea kuchapa kazi kama agizo la Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wa tiba za asili, serikali haijatuacha. Tunaishukuru sana serikali, imekuwa bega kwa bega nasi tiba asilia. Kama mnavyokumbuka, Rais wetu mpendwa ambaye alitangulia mbele za haki, Mheshimiwa Magufuli, alipigania sana sehemu hii ya upande wa tiba asilia, Na kama mnavyokumbuka kipindi kile cha corona imepamba moto sana, alisisitiza kwamba turejee Edeni. Turejee Edeni kwa namna gani? Kwa kutumia tiba asilia ambazo zimekuwa ni msaada mkubwa sana toka kuanzishwa kwa ulimwengu huu. Alisisitiza turudi huko, na kweli wale tuliomsikiliza na tukaamua kutumia dawa hizi za asili kwa ajili ya kujitibu na tatizo hili la corona, kila mmoja wetu anashuhudia yale yaliyotokea. Lakini pia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu alipoingia madarakani, naye hakufumbia macho swala la tiba asilia. Aliendelea kuweka msisitizo kwamba tukimbilie tiba asili kwa ajili ya magonjwa haya ya mlipuko na magonjwa mengine, kwani ni dawa bora ambazo hazina chemicals zozote zile, na mwanadamu anapozitumia zinakwenda kufanya kazi katika mwili vizuri kabisa na kurejesha afya yake. Kwa hiyo kwa upande wetu wa tiba asilia tunaendelea kuishukuru sana serikali yetu pendwa. Serikali imekuwa ikituunga mkono wa 100%. Matatizo madogo madogo ya hapa na pale hayakosekani palipo na mkusanyiko, lakini serikali yetu imekuwa ikituunga mkono, kutusaidia. Na hapa juzi, kama mnavyokumbuka waandishi wa habari, serikali ilitoa fungu kwa ajili ya kufanya utafiti kwa nini vijana wengi wanasumbuka na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hivyo serikali bado ilitoa fungu hilo kwa tiba asilia kwamba tuangalie ni namna gani kinachosababisha. Kwa hivyo serikali inaendelea kutuunga mkono kwa kila nyanja. Linapotokea tatizo linalohusiana na tiba asilia, serikali haijalala, iko nasi, inatuunga mkono na kutusaidia kwa kila hali. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nipende tu kusema kwamba tiba asilia inaendelea vizuri na tunafuata sheria na taratibu za serikali ambazo ndizo miongozo yetu inayotufanya tuendelee kustawi. Na kwa kweli serikali yetu ni sikivu. Tunapokuwa na mahitaji yoyote yale ambayo yanatufanya tuzungumze na serikali, serikali wamekuwa wako tayari kutusikiliza, na mahali ambapo pana mkwamo, serikali imekuwa ikitatua vizuri sana ili kuhakikisha kitengo hiki cha tiba asilia na mbadala kinaendelea kutoa huduma kwa wananchi vizuri, kinaendelea kuhudumia jamii vizuri na kurejesha afya za Watanzania. Haya yote, Watanzania wanapokuwa na afya njema ndipo tunapopata nguvu za kumuunga mkono rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa yale anayoyapenda kwa nia njema kabisa kwa ajili ya Watanzania wote. Asanteni sana. Kituo hiki cha Nyasosi Traditional Clinic kimekuwa ni kituo muhimu sana kwa Watanzania. Tunashughulika na magonjwa yote sugu yanayosumbua binadamu. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa na changamoto za matatizo mbalimbali, ikiwemo matatizo ya sukari, matatizo ya presha, matatizo ya uzazi, vidonda vya tumbo na matatizo mengine mengi, miguu kuwaka moto, matatizo yanayosumbua jamii, matatizo ya uzazi kama vile fiber, uvimbe, matatizo mbalimbali yanayosumbua binadamu. Kituo hiki kimekuwa ni msaada mkubwa sana. Dawa zetu zinatengenezwa kwa mimea na matunda. Ni dawa ambazo ni salama, hazina chemicals yoyote ile. Kwa hiyo wale wote ambao wamepata nafasi ya kufika katika kituo hiki, kwa kweli afya zao zimeimarika vizuri, na kwa kweli wanamshukuru Mungu, wanaendelea kuchapa kazi kwa umoja kama Watanzania, kwa sababu palipo na afya pana maendeleo, palipo na afya pana utajiri, palipo na afya pana uongozi bora. Taifa ambalo halina afya bora ni taifa mfu. Ukiona Watanzania wanachapa kazi kumuunga rais mkono, ni kwamba afya zao zimeimarika, wako vizuri na wako salama. Kwenye tiba asili tunauona unazidi kuongezeka tofauti na hapo nyuma. Toka Rais Magufuli alipoonyesha nia ya kuunga mkono na kusapoti kitengo hiki cha tiba asilia, mwitikio wa Tanzania umekuwa ni mkubwa, na rais wetu Samia Suluhu Hassan naye amekuwa akiunga mkono vizuri sana juhudi za kitengo hiki cha tiba asilia. Kwa hiyo mwitikio wa Tanzania ni mkubwa sana kupokea hizi dawa. Watanzania wamezipokea vizuri na kwa kweli zimekuwa zikiwasaidia vizuri sana, na wanajitahidi sana kukwepa madawa haya ya kitaalamu ambayo yamejaa chemicals nyingi kwa ajili ya ustawi wa afya zao. Kwa hiyo mwitikio kwa tiba asilia ni mkubwa sana. Kinatoa matibabu na ni kituo pia cha utafiti. Kwa hivyo tunaendelea kufanya utafiti wa magonjwa mbalimbali ambayo yanaendelea kuibuka. Kwa Kwa hiyo matarajio yetu huko tunakoelekea, kituo hiki kitaendelea kutoa huduma bora zaidi kwa Watanzania kwa matatizo mengi zaidi, kwa sababu tunaendelea kufanya utafiti kwa ajili ya magonjwa yaliyoshindikana. Kwa hivyo niwaombe Watanzania tushikamane kama tunavyoshikamana na serikali yetu kwa ajili ya kuhakikisha afya za Watanzania zinakwenda vizuri. Kituo hiki cha Nyasosi Traditional Clinic kipo bega kwa bega na serikali, kufata miongozo ya serikali, kufata maelekezo ya serikali ili kiweze kutoa huduma bora kwa Watanzania ambazo zitakuwa zimehakikishwa vizuri kutoka kwa mkemia mkuu, kutoka kwa wasajili wetu, ili kwamba huduma zitakazotolewa kwa Watanzania ziweze kuboresha afya ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wajiandae kupokea mambo mema na mazuri kwa ajili ya afya zao kutoka hapa Nyasosi Traditional Clinic. Kituo hiki kwa wale ambao hawakifahamu kinapatikana hapa Magomeni, Moloko Hoteli, mtaa wa Kiungi, nyumba namba 9. Ukishuka tu hapo Magomeni kanisani na ukauliza nataka kwenda kwa Tabibu Maduhu, utaelekezwa na kila mtu, wengi wanapafahamu. Lakini ni hapa Magomeni, mtaa wa Kiungi, nyumba namba 9. Kituo hiki kinapatikana hapa.